Sibabaishwi na yoyote.
Maisha barani Afrika yana changamoto nyingi. Ni maisha ya panda shuka.
Lazima upiganie nafsi yako maishani.
Ilikuwa rahisi kwa Kamaru Usman kufanya uamuzi kujihusisha na mchezo wa UFC, hasa baada ya kujadiliana na baba yake akiwa gerezani nchini Marekani.
Kamaru Usman, the Nigerian Nightmare.
Nilizaliwa katika kijiji cha Auchi. Unapokulia vijijini, unakosolewa na watu wengi sana, kando na wazazi wako.
We believe
Ni jukumu la wazazi kuunda njia inayofaa watoto wetu.
Familia ni sehemu muhimu ya maisha ya Kamaru Usman.
our main focus
Kwa kawaida, tunaangazia udaktari na uhandisi kama sehemu ambazo zilizo na mafanikio mengi kwa watoto wetu.
is what
Kamaru Usman na ndugu zake wawili walisalia nchini Nigeria wakati baba yake aliposafiri kwenda Marekani kwa masomo ya ufamasia. Hatimaye familia yote ilihamia Marekani.
Maisha yalikuwa tofauti kabisa.
Maisha nchini Marekani yalikuwa tofauti kabisa kwa Usman na familia yake.
Kwa mfano, sikuelewa ni kwa nini tulilazimika wakati mwanga wa trafiki uliwaka mwekundu.
Kamaru na ndugu zake walijihusisha na michezo kama njia mojawapo ya kupitisha muda katika nchi ngeni, lakini mchezo wa mieleka ulimpendeza Kamaru. Alitwaa ushindi wa daraja la pili akiwa katika chuo kikuu. Ndoto ya Usman ilikuwa kushiriki michezo ya Olimpiki. Familia ya Usman ilipata pigo kubwa mwaka 2009 pale baba yake alipokamatwa kwa madai ya ulaghai.
Alikuwa na ndoto ya kuboresha maisha ya familia nzima na ndiposa akazindua kampuni ya magari ya dharura. Aliajiri kampuni moja kusaidia katika shughuli za kampuni. Hakufahamu kwamba kampuni hiyo ilikuwa inafanyiwa uchunguzi kwa ukiukaji wa sheria.
when things like
Maisha yangu yaliporomoka na juhudi zangu zote zikaambulia patupu.
Walibisha mlango, wakitambulisha na kumkamata.
Mohamed alipewa kifungo cha miaka 15 gerezani. Kamaru alilazimika kuaga mchezo wa mieleka baada ya kuuguza jeraha. Alifanya uamuzi kugeukia mchezo wa mieleka ya mseto, yani MMA.
Wakati mwingi nilizuru kumbi nyingi za mazoezi. Nilipata nafasi kusaidia wachezaji ambao walikuwa wanajiandaa kwa mashindano. Wachezaji hao walipata mafanikio na pia hela nyingi kutoka kwa pigano moja.
Kamaru alitamani sana kujihusisha na MMA kama mchezaji wa kulipwa, lakini pia alihitaji baraka za wazazi wake, na ndipo akamtembelea baba yake gerezani.
I said, wrestling is not enough.
Alikataa kuachana na mieleka na kujihusisha na mchezo ambao kwangu ulionekana hatari. Aliniletea video yake akiwa katika ukumbi wa mazoezi. Niliuona kama mchezo hatari, lakini alinihakikishia atakuwa salama. Basi nikampa baraka zangu.
Ilinipendeza sana kupata baraka za baba yangu. Nilijituma sana katika mchezo ili kumpa baba yangu kitu sababu ya kujivunia.
Kamaru alitwaa ushindi wake wa kwanza kama mchezaji wa kulipwa mwezi Novemba mwaka 2012. Alisajiliwa kushiriki mashindano ya Ultimate Fighting miaka mitatu baadaye.
Sibabaishwi na yoyote.
Usman aliandikisha historia kama Mwafrika wa kwanza kutwaa ubingwa wa UFC mwaka 2019 alipomshinda Tyron Woodley.
The welterweight champion of the world, ladies and gentlemen, Kamaru Usman.
Hatimaye ndoto yangu ilitimia.
Years and years and years before.
Miezi mitatu tu baada ya Usman kutwaa ushindi, familia yake ilijikuta katika hali ya kusikitisha. Mtoto wa nduguye Usman alikufa maji.
It's one of those things that you don't believe.
Ilisikitisha sana kuona familia hiyo ikipitia tena hali ngumu maishani.
This family has to go through so much.
Tulijikuta katika hali hii ya kuhuzunisha, lakini tukafanya uamuzi kuweka imani yetu ikiwa thabiti na kuendelea kujituma katika mambo yote.
Mtoto Nash, umeondoka duniani, lakini Hatutakusahau kamwe.
Kufikia sasa Usman ametetea taji lake mara 4.
Kamaru Usman ni mchezaji mwenye nidhamu, anajituma sana, anaamini yote yanawezekana.
Very proud.
Ninajivunia sana mafanikio ya Usman.
That's going on is what he's worked for.
Ahmed Usman aliachiwa huru mwaka 2021 baada ya miaka 15 gerezani. Alipata nafasi ya kumtazama Usman akitetea taji lake dhidi ya Jorge Masvidal.
Nilitokwa na machozi.
Tuko pamoja tena kama familia.
This is the American.
Nchi ya Marekani imempa Usman nafasi ya kutimiza ndoto yake.
Gifted skills.
Usman atajitosa ulingoni kutetea taji lake mwezi Novemba dhidi ya Colby Covington.
Mchezo huu hauna mipaka.
Familia ya Usman itakuwepo kumuunga mkono katika kila pigano.
Tunapigania maisha yetu.